Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tulikwambia siku chache zilizopita safari kubwa ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kanda ya kaskazini. Tunaelekea katika jiji la Arusha ambapo mambo mengi yatafanyika kule. Na hapa ghafla tumesimama eneo hili la Same hapa mara tu baada ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kukutana na hili tunda hili. Juzi alilizungumzia kwa wale ambao wanafuatilia klipu zake. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekutana na Ndula Ndula ama Tura, lakini ghafla ukaamua tusimame hapa. Faida gani ambazo unataka kuwapa hawa?
Tusimame ili alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Wal mursalin.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikitaji swala nyingi na salam zimwendee nani? Bwana Mtume Muhammad alhabibi Mwingia.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sisi tuna kila sababu ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tena ndani ukimsalia Mtume faida nyingi unapata wewe. Hapa mkononi mwangu nimeshika kitabu alhabibi Mwingia kinaitwa Fi Shifaa Linnas.
Yalla. Bimana
Yani kuna shifaa kwa watu, fi shifaa linnas, kuna shifaa. Kitabu kimebeba shifaa, kimebeba faida ya matunda, faida ya miti, kimebeba faida ya vitu vingi sana hiki kitabu unachokiona. Kwa hiyo pia hiki kitabu kimezielezea ili tukio ambalo nahitaji nikuelezee. Ndula pia zimeelezewa ukurasa wa nambari 12.
Ndula Ndula.
Hizi ndugu yangu alhabibi Mwingia na mtazamaji, kila kabila huita jina lake. Kuna wanaoita ndula ndula, tula, watu wa Tanga wanaita tula, watu ndulele, watu Zanzibar Tunguja, wengine wanaita mkunja ume.
Wengine tunaita Tura sisi watu wa Tanga, Wengine wanaita Ndulele, kule Zanzibar wanaita Tunguja.
Hii bwana ina faida 12, ina faida nyingi sana, ila kwa haraka haraka sana, sababu tuna miti mingi sana ambayo tunakusudia kukufikishia miti hii uweze ukaichukue, na ukichukua ukaifanyie usifanyie majaribisho, katumie kwa nia ya kupona.
Naam.
Nahitaji nitoe kwa haraka haraka sana faida 12 za miti hii, za matunda haya.
Tayeb. Ya kwanza
Utanihesabia. Ya kwanza, faida ya mti huu ambao unaitwa ndula ndula au ndulele. Sikia vizuri. Wale waliokuwa na matatizo ya nguvu za kiume, yani ile quwwatul jimai, watu wako na tatizo la nguvu za nini? Za kiume, ima umepiga masturbation au tatizo la ngili, ile ngili korodani moja inavimba au zote, unakuta ume unaingia ndani, umeelewa uzuri.
za kiume unakuwa mdogo.
Kwa hiyo au tumbo linauma, tumbo likiwa linauma, vidonda vya tumbo, unasikia tumbo linanyonga, unapata, unanielewa uzuri. Au mtu anapata choo kigumu, au mtu apati choo kabisa, basi akajitafute mizizi ya ndula ndula hii ndulele. Akishaitafuta mizizi hii aichume, bismillah, kwa nia unaichuma. Baada ya kuichimba unaiosha, baada ya kuikosha miti hii unaichemsha, baada ya kuisha ichemsha utakuwa unakunywa glasi ya subhi na jioni. Faida nini hiyo? Faida ya kwanza.
Ya kwanza.
Lakini pia waliokuwa na maradhi ya kichwa, hii inatibu maradhi mengi, maradhi ya kichwa, maradhi ya presha, maradhi ya sukari, watumie kuchemsha na kufanyaje, kunywa. Faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, mizizi ya faida ya tatu, faida ya ndulele hizi, hii mizizi yake, waliokuwa na nuksi, waliokuwa na mikosi, ukikamata mizizi ya ndulele ukaichemsha, alafu yale maji yake ukawa unakunywa, ni faida tosha na ni faida kubwa sana.
Ya tatu, ya tatu, ya tatu.
Fanya haraka sana ukachukue. Faida ya ngapi?
Ya nne.
Ya nne. Hii mizizi ya ndulele hii kwa watoto wanaoweseka weseka usiku hawapati usingizi, ichukue mizizi ya ndulele hii, baada ya kuichukua itwange twange, baada ya kuitwanga ianike, baada ya kuianika changanya na unga unaitwa mvuje. Unaitwaje Alhabib Mwingia?
Mvuje.
Unaitwa mvuje. Utakamata mizizi utaitwanga, utachanganya pamoja na mizizi ya mvuje na unga wa mvuje.
Mvuje.
Baada ya kuchanganya, au anajifusha mtoto, unamfusha asubuhi na jioni, mashaitani yataondoka, wasiwasi utaondoka, pepo mbaya utaondoka, degedege la kichawi pia litanini litaondoka.
Ni Ya tano.
Faida ngapi tunaingia? Faida ya tano, hii mizizi ya ndulele kwa yule anayepoteza kumbukumbu, ndoto, yani ndoto hazikai uzuri. Mtu ana maswala matatizo ya ndoto, unaota ima unakimbizwa, ndoto za kutisha, tafuta mizizi ya ndulele alafu uwe unalalia, itafungua njozi zako, ndoto zako ambazo zimefungwa. Faida ya ngapi hiyo?
Sita.
Faida ya sita, ukikamata mizizi ya ndulele hii Ukawa unatafuna kabla ya kuongea na mtu, utakachokuwa unaongea naye anakuwa anakusikiliza moja kwa moja.
Anakikubali moja kwa moja.
Unakwenda ima kwa bosi, unakwenda kazini. Faida ngapi hiyo?
Ya sita. Sheikh, kabla hatujaenda ya saba, ina maana hii hata kwa masuala ya mahakamani hivi hii
Faida chukua. Lakini pia unaweza ukavalia chini ya soksi ukaenda mahakamani.
kama labda utakosa kuutafuna ama unaweza kuutafuna alafu ukaweka chini ya soksi.
Yeah, just is good.
Sawa.
Au ukavalia kwenye kofia, ima ukaweka katika shungi. Faida ngapi hiyo?
Ya sita, ya saba.
Lakini faida ya saba, bado nipo kwenye mizizi. Ukikamata mzizi huu ukatia katika pesa yako, au ukakamata mzizi huu ukatia sehemu ya draw ya pesa. Wale wafanyabiashara mnalalamika na sala ambalo linaitwa chuma ulete, ndiyo sio?
Ndio.
Ukiweka chuma ulete hawezi kugusa. Faida ngapi hiyo?
Ya saba.
Faida ya saba ya mizizi hii ya ndulandula, ya nane, ukikamata mizizi ya ndulandula hii ukaisaga, baada ya kuisaga ukapata unga wake, ukachanganya katika mafuta ya nazi au mafuta ya zaituni au mafuta yoyote ya kupaka, ukawa unapaka, inaondoa nuksi na mikosi.
Ya nane tunakwenda.
Faida ngapi hiyo?
Ya nane.
Lakini kwa wale waliokuwa na maradhi ya mafua, wakikamata mizizi ya ndulandula wakachanganya na karafuu na tangawizi wakachemsha, inasababisha yale hali ya mafua kuondoka. Faida ngapi hiyo?
Ya nane tunaenda ya tisa.
Waliokuwa na maradhi ya chango, maradhi ya chango, yani hapa tuko katika mizizi, waanga, chukua mizizi.
Kina mama wahanga sasa.
Faida ya mizizi ya ndulandula au ndulele au mtunguja. Waliokuwa na matatizo ya machango, ukiingia period mwanamama, tumbo linauma, tumbo linakata, basi kaichukue hii mizizi. Baada ya kuishaichukua ichemshe, kuwa unakunywa glasi ya asubuhi na jioni, ndani ya siku 21 utaona mabadiliko. Faida ngapi hiyo?
Ya 10. Daktari, kwa nini mbili tusiziache kiporo?
Mbili zinakuja.
Endelea kufuatilia Firdaus TV.
Firdaus TV.
Mengi yanakuja, lakini kwambie kwamba hii ni tour maalum kutokea Dar es Salaam kuelekea Arusha, tukiwa na crew nzima ya Firdaus Dua Center, Firdaus TV chini ya uratibu mzima wa mkurugenzi Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Kwa kumalizia,
Lakini pia hii Alhabib Mwingia, tuwape hii faida.
naam,
Kuna watu mtu anakufanyia ubaya, au unataka kumlipua lipua mtu, chukua ndula ndula hizi, baada ya kuzichukua chukua na chumvi ya mawe, alafu tia katika chungu, utakuwa unasoma alamtala huku na koroga koroga kwa lolote. Kama unataka mtu baya alimpate, mtu amekufanyia ubaya unataka kumuita, basi utaona namna Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokwenda kufanya maajabu makubwa sana. Hii ni faida tutakufunza na wala hautosahau.
hautosahau.
Hizi ndula ndula tuziwe nazo majumbani kwetu, zina faida nyingi sana.
Sharifu, ukiwa porini hivi akili unataka muda wote huo unatoa somo tu.
Yeah.
Hicho ambacho kimebaki tukiache kiporo. Labda neno lako kwa watazamaji wote wa Firdaus TV na Firdaus Dua Center unawaambiaje?
Wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi. Baki hapa hapa Firdaus TV, wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi. Tuombe dua tunapokuwa na afya na time, vipindi kama hivi tit for tat, yani bandua bandika, utakuwa tu wenye kuvipata. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu alikuwa na maradhi yote ayaondoshe, wabaki kwa salama. Nipigie kwa nambari hizo za simu kama kuna pala hujaelewa, unataka ushauri, una shida yoyote, uko nchi yoyote, nitafute katika nambari hiyo ya simu 0689360148. Mimi ndio yule Sheikh Sharifu ambaye nimeanza masala ya dua na dawa toka nikiwa na umri wa mwaka 1.5. Njoo nikusaidie, hakuna zito linaloshindikana kwa Allah. Hapo ulipo wewe sipo unapostahili kuwepo, ila umekwamisha. Wa ila lika.
Njoo usaidiwe. Wewe unaipinga ni nani? Nikwambie tu kwamba hakika hiyo sio hali yako, ila wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipa nguvu na fatu jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu, bila kuwasahau Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuzia baba mkwe wako. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto. Endelea kuangalia Firdaus TV, wakati wa Mungu.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.